Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa kituo chako kipendacho cha Kenyan Politics. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription kama wewe ni mgeni hapa. Habari za hivi punde ni kwamba OCS wa kituo cha polisi cha Murang'a Police Station ameweza kupigwa transfer baada ya kuweza kuruhusu mkutano wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kufanyika upande wa Murang'a County siku ya Alhamis tarehe 20 mwaka 2023 mwezi wa 4. Habari hizo za kupigwa transfer kwake Bwana Talamu ambaye ni OCS wa kituo cha Murang'a Police Station zimeweza kutolewa naye msemaji wa habari zake Raila Odinga katika mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya ambaye ni Philip Etale. Ameweza kuchapisha kwamba Bwana Talamu ameweza kupigwa transfer na serikali baada ya kuweza kuruhusu mkutano wake Raila Odinga kuweza kufanyika sambamba bila vurugu yoyote. Hapo mnamo siku ya Jumanne, kipindi aliyekuwa gavana wa kaunti ya Murang'a Bwana Mwangi wa Iria alipowasilisha ombi la kuweza kuruhusiwa kuandaa mkutano wa Azimio la Umoja wa Kenya wa People's Baraza upande wa Murang'a, waliweza kukatazwa kwa kisingizio kwamba hawakuweza kutuma barua yao asubuhi na mapema. Yaani hawakuweza kutuma barua yao, mpenzi mtazamaji, siku 4 mapema kabla ya siku ya Thursday kuweza kuwadia. Hata hivyo, mpenzi mtazamaji, imeweza kubainika kwamba huenda barua hiyo iliweza kutoka kwa serikali haswa kwa Rigathi Gachagua ambaye ni deputy president, baada ya mkutano wa muungano wa upinzani kuweza kufanyika katika ngome yake ya kisiasa ya Mlima Kenya. Sasa hivi hizo ndizo habari, mpenzi mtazamaji, zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba serikali imeweza kumhamisha Bwana Talamu ambaye ni OCS wa kituo cha polisi cha Murang'a kuelekea upande wa Kapenguria West Pokot kwa kuweza kuruhusu mkutano wa Azimio la Umoja wa Kenya kufanyika bila ruhusa ya serikali. Jina langu nafahamika kama Mr. Igoito.